Tuendelea hapa kukumbushana kwa risala hii yetu fupi, lakini faida iliyoko ndani yake ni nyingi. Risala mtunzi Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri hafidhahullah, na akaipatia jina Min Wasaya Salafi Lishabab, miongoni mwa nasaha za wema waliotangulia, nasaha zao wakiwaelekezea mabarubaru. Na jana tulizungumza umuhimu wa hii marhala, bali hakuna marhala katika marahil za maisha ya mtu Uislamu umeupea kipaumbele kama marhala tushabab, kama hii marhala ya ubarubaru. Kwa nini? Bali tukataja sababu. Kwanza ni marhala ndani yake kuna nishati, mtu ana nguvu. Ni marhala ndani yake mtu zile hawas zake zote zimesalimika. Kwa hiyo kawa ni marhala moja muhimu sana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake moja katika maswali ambayo kwamba kesho mtu ataulizwa siku ya Kiyama ni kuhusu hii marhala ya ubarubaru. Je, alitumia kwa kitu gani? Alisukumia vipi? Licha ya kwamba katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alitaja yaghtanim khamsa qabla khamsin, moja akataja hayati kabla almaut, yani utumie maisha yako kabla ya kufa. Lakini angalia katika hii hadithi bado Mtume akataja shababik qabla haramik, yani uitumie ubarubaru wako vizuri kabla haijakupata uzee. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaja hizi vitu viwili, licha ya kwamba ubarubaru inaingia ndani ya maisha, lakini Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu jamaa ataulizwa kuhusu ubarubaru wake. Leo inshallah tukiendelea sehemu tulioachia, alwasiyatu thania, wasia wa pili katika wema waliotangulia miongoni mwa nasaha zao ambao kwamba walikuwa wakiwahusia barubaru. Asema wa min jumlatil wasaya, katika mkusanyiko za nasaha asalafu lishabab, kwa wema waliotangulia kwa hawa barubaru, majaa an Hammad bin Zaid annahu qal, ni ile ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa Hammad bin Zaid annahu qal dakhalna ala Anas bin Sirin, sema siku moja bana tumemtembelea huyu Anas bin Sirin rahimahullah, fi maradhihi, katika hali ambayo kwamba alikuwa katika maradhi, yani tulitembea kwenda kumzuru. Faqal, akatuambia ittaqullah, kwanza mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Nani? Ya ma'shara shabab, enyi mkusanyiko barubaru, ittaqullah. Jambo la kwanza liwahusia kwamba mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha pili, undhuru, muhimu sana. Huyu jamaa yuko katika maradhi, yuko katika hali mzito, lakini licha ya hiyo anatoa nasaha. Na hivi ndivyo ilivyokuwa wema waliotangulia. Hizi nasaha walikuwa waziwachi mpaka mtu katika sakratul mauti, lakini bado anatoa nasaha. Ittaqullah ya mashara shabab, mcheni Allah yenye mkusanyiko barubaru. Kwa nini? Kisha nawaambia undhuru, angalieni, mimman taakhudhuna hadhihi alahadith, hii ahadithi hizi mnachukua kwa nani? Kwa lugha nyingine, hii ilmu hii mnaiokota wapi? Kwa nini? Kwa kuwa sehemu ambapo kwamba unaokota ilmu, fa innaha min dinikum, hiyo ndio dini yako. Ndio katika kauli nyingine wakasema inna hadha alilmu dinun, kwanza hii elimu ni dini. Fandhuru amman taakhudhuna dinakum, angalieni nyinyi dini yenu mnachukua wapi. Kwa kuwa sehemu ambapo kwamba mtu atachukua ilmu yake, hiyo ndio dini yake. Kwa hivyo akichukua hii dini yake kwa mtu ambaye kwamba hayuko sawa, bila shaka pia ujamaa dini yake pia haitakuwa sawa. Uislamu haijakuacha, si kila mahali mtu anasoma la, si kila mahali mtu anaokota ilmu la, bali mpaka mtu anaambiwa sehemu ya kuokota ilmu ni wapi. Kisha Sheikh anasema hafidhahullah, wa hadhihi wasiyatu, anasema hii nasaha hii adhima, nasaha kubwa jidan sana. Wa hiya anna shaba almuqbila ala talab alilmi, barubaru amekwamba ananyukia kutafuta elimu, wa tahsilu alhadithi, na kusanya ilmu ya hadithi. Nasaha anatoa sema yambaghi an yakuna tahsiluhu lah ala aidi ahli alilmi arrasikhin alathbat. Angalia hapa, lazima iwe yeye kuisanya hiyo ilmu, kuichukua hiyo ilmu, si kwa mtu yoyote. Ala ahli alilmi, ni aiokote hii ilmu kwa watu ambao kwamba ni wenye ilmu, si wenye ilmu tu, arrasikhina alathbat, wale ambao kwamba wamekiti katika ilmu yao. Alathbat wako sawa, si kila mtu bwana wewe unachukua ilmu kwake. Si kila mahali wewe ukipata unasikia hii na hii. Ndio ile Katika hutuba yetu tulisema Ali bin Abi Talib anasema annasu salasa, watu wamegawanyika sampuli tatu. Tukamtaja mtu wa kwanza akasema mtu wa kwanza ni alimun rabbani, ni mwanachuoni rabbani, mcha Mungu amekombana walea watu na ilmu kuanzia chini akiwalea juu. Kisha kataja mtu wa pili akasema wa mutaallimun fi sabili najati, na mtu wa pili ni yule mwanafunzi yule ambaye kwamba anasoma, lengo yake kubwa kusoma ili apate kuokoka. Kwa hivyo angalia hii ilmu, ikiwa hii ilmu ataitoa kwa mtu ambaye kwamba yuko sawa, bila shaka huyu jamaa atakuwa ni mwenye kufaulu. Ikiwa atachukua hii ilmu katika huyu ulama arrabani ambaye kwamba rasikhina, wanajulikana kwa ilmu yao, wanajulikana kwa ikhlasi yao, wanajulikana kwa akhlaki yao, bila shaka huyu jamaa atapata njia ya kuokoka. Kisha kataja mtu wa tatu kwamba tulimchia tukasema hamajun ru'a ghawgha atba kullu na'iqin yamiluna ma'arih. Yani mtu wa tatu akawataja ni wale watu ambao kwamba hamajun, akawafananisha na mdudu. Tukasema bwana ni watu ambao kwamba hao wanafuata kila mtu ambaye kwamba anawazungumzia, bali anasema yamiluna ma'arih, hao wana bendera fuata upepo. Sisi tusikue watu watatu. Hiyo mtu wa tatu huyu ambaye kwamba anaenda kila mahali, tusikue hao. Tuingie katika hii sifa ya pili kwamba tutafute ilmu, lakini ilmu tutafute nani? Katika mkono ya wanachuoni ambaye kwamba wanajulikana, wanachuoni ambaye kwamba yuko wako sawa. Jamaa akasema kwamba miongoni mwa sababu za watu kuanguka kwa uso na kupotea katika dini yao ni kukosa kuwaiga au kutopata ilmu katika wanachuoni ambao kwamba wako sawa. Wewe una masala hapa, dakika mbili tatu ukaingia Sheikh Google. Na Sheikh Google yeye siku zote hakuna swali inamshinda. Hata ukimuuliza bwana Sheikh Google, mimi nimesota, nitaokota wapi pesa, atakwambia. Na atakuletea option zaidi ya 100. Na kama hamna habari, wacha leo niwapatie habari. Kwa nini maulama wanakataza sana watu kuingia katika masala kina Sheikh Google hawa? Kwanza lazima ujue mawaki nyingi, yani site mingi katika Google wanaotawala inatawaliwa na Mashia. Kwa hivyo utauliza swali, ukijibiwa maskini wewe haujui chochote, wewe unaona hii ndio ya sawa, kumbe imekupendua, imekupeleka katika akida ya Mashia. Kwa hivyo wewe ukichukua sheikh wako ni huyo Google, bila shaka wewe utapotea. Pili, kuna watu wamekwamba wanachukua ilmu kutoka kwa kitabu. Aje kuchukua ilmu katika kitabu, jamaa anasema mimi najisomea. Asemaje? Asema mimi najisomea bana, mimi sina haja bana mwalimu. Najua kusoma Kizungu, najua kusoma Kiarabu, kwa hivyo nitajisomea. Ilmu ichukuliwi kwa kitabu. Ndio mmoja akasema man kana sheikhuhu kitabuhu, yule amekwamba sheikh wake ni kitabu yake, yani anategemea tu kitabu, basi anasema huyo khatauhu, makosa yake ni nyingi kuliko mambo yake ya sawa, bimaana sana anakosea kuliko kupatia. Ndio mmoja katika jamaa siku moja, afwan, huyu jamaa alikuwa akiitwa Tuma al-Hakuma. Huyu jamaa huyu alikuwa na sifa moja. Sifa gani? Huyu jamaa alipoona kwamba anajua lugha ya Kiarabu, yeye akaona wacha aanze kujisomea. Alafu alikuwa akijisomea nini? Alikuwa akijisomea ilmu tib, ilmu ya udaktari. Kwa hivyo anachukua kitabu kwa kuwa anajua Kiarabu, kwa hivyo anaanza kujisomea. Kwa hivyo akisoma, ukikuja kwake anasema mimi ni mgonjwa, ugonjwa fulani fulani, anarudi kwa hiyo kitabu yake. Sasa siku moja yani daktari, lakini ni daktari ambaye kwamba anajisomea mwenyewe, hana mwalimu bwana. Sasa siku moja bwana amepita pita katika pita pita yake, akapata kilma. Na hii kilma ngine akasema ni hadithi ya Mtume kwamba habati sauda dawa likulli, habati sauda dawa likulli, malizia mwenyewe kwamba habati sauda ni dawa ya kila ugonjwa. Sasa yeye katika pale habati sauda, bahati mbaya pale katika baa pakawa na kitu kama tashifu, yani imefutika kidogo. Kwa hivyo yeye akaona pale ni kama ya dot mbili. Idhan madha qara hayatu sauda, kwamba nyoka nyeusi dawaun likulli da'in, yani ni dawa ya kila ugonjwa. Kwa hivyo ukikuja kwake prescription ya nguvu, anakuambia wewe nataka cobra, the black cobra. Nini imempelekea hiyo? Kile imempelekea hiyo kwamba kujisomea mwenyewe. Wewe lazima uwe na mwalimu bwana. Kwa hivyo hata Qurani hii msafu wewe lazima upate mwalimu. Bila shaka, kwa kuwa bila hiyo wewe utakuja sehemu ambayo kwamba wewe hujawahi pitia kabisa.
Sasa mimi nina bidii, mimi nina bidii nafuata YouTube. Mimi naangalia la. Wewe angalia ujamaa huyu tu malhakuma huyu aliua watu wengi. Kwa nini? Kwa kuwa hii ugonjwa wa mtu kujisomea. Kwa hivyo lazima mtu apate mwalimu. Na je, ukipata mwalimu ni mwalimu aina gani? Lazima mwalimu awe na sifa ya rabani, mwalimu ambaye kwamba ni mlezi. Na mwalimu mlezi siku zote anakuanzia chini. Wewe unatambaa ako na wewe, anza kupatia ilmu kwamba inaendana na wewe. Kwa hivyo unakuwa, kwa hivyo anakulea kiilmu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu kama hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu katika Qur'an. Bali akasema innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wenye kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu sana katika waja wake ni hawa wanachuoni. Kwa nini wanachuoni? Kwa kuwa wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Kwa hivyo mtu lazima angalie anasoma wapi na anasoma kwa nani. Je, huyo mwenye mimi nasoma kwake jamaa, je, ni mtu yuko sawa? Kwa kuwa hii elimu ambayo kwamba anachukua ndio dini yangu. Ikiwa kesho atanifundisha kwamba hii ni kadha wa kadha, hata kama si sawa, wewe hautakuwa na nafasi ya kumkosoa. Kwa nini? Kwa kuwa sema hii ni mwalimu wangu. Hii ulitoa wapi? Nilitoa kwa mwalimu wangu. Kwa hivyo bana, inna hadha alilmu dinun, hii elimu jamani dini. Fandhuru amma ta'khuduna mimman ta'khuduna dinakum, angalieni dini yenu mnachukua wapi. Ndio Sheikh anasema yambaghi an yakuna tahsiluhu ala aidi ahli alilmi arrasikhina alathbat ahlu diraya wal basira. Wao kwamba wana ilmu, watu ambao kwamba wana basira, watu ambao kwamba hizi ilmu zao walipata bitalaqi kwa chain. Ndio anasema al-akabir fil ilmi, watu ambao kwamba ni wazito katika ilmu jamaa. Kisha sema li an ya'khudha al-ilmi an kull la an ya'khudha al-ilmi an kulli ahadin, asichukue elimu kwa kila mtu. Mtu amekuja hapa mpiga piga kanzu yake hivi kilemo, acha nichukue elimu kwake. Kesho wewe mambo itaharibika. Humjui bana. Labda umpendezwa na ufasaha wake katika kuzungumza, mashallah, inna minal bayani la sihra, akizungumza na kuroga kabisa unachanganyika, sababu huyo jamaa basi ndo ana elimu. Lakini ukuja kuona kumbe hana. Bali anakupatia kitu ambacho kwamba yeye anayo. Ndio anasema al-ina yurashu ma fiha, siku zote chombo umwaga kitu ambacho kwamba iko ndani yake. Kwa hivyo kama haina kitu ndani, hata ukimwaga haitatoa chochote. Kwa hivyo ilmu jamaa, we ilmu ichukuliwe kwa kila mtu. Ilmu uokote kila mahali. Na pia ilmu jamaa haujisomei jamaa. Ya satna la basa, kwa kuwa unajisomea lakini mwalimu yuko. Unajisomea lakini mwalimu. Kwa hivyo yeye atakuwa anakuja na kusikiza. Sasa mimi nijisomea mwenyewe, mimi nijisomea. Wewe itafika sehemu utashindwa. Pata pale katika zile hurufu al-muqatta utashindwa usomeaje. Kina kaf ha ya ain sad, kwa kuwa ni hurufu al-muqatta hujawahi somewa. Kwa hivyo hapa gari inakwama. Gari inakwama licha ya kwamba ina mafuta jamaa. Kwa nini mimi nimesema nataka kujisomea? Ndo katika kuna baadhi za aya katika Qur'ani kwa kuwa umezoea kujisomea, utapata penginepo zile tamshi zake ni tofauti na vile wewe unafikiria. Ndio pata aya mfano katika Sura Mursalat, alam nakhluqukum. Yani hapo kuna kaf na kaf. Kwa kuwa ulifundishwa kwamba ikifika kaf unagonga, ikifika sakna unagonga, kaf saknaq. Kwa hivyo alam nakhluqukum. Wewe angalia bwana, kaf na kaf zimepatana. Kwa kuwa umejisomea mwenyewe. Kwingine alladhaini, wewe ujinja alladhaini, rabbana arina alladhaini adallana, Mwenyezi Mungu nionyeshe wale wawili. Kwa hivyo kwa kuwa wewe hujui, wewe ni mtu ukijisomea rabbana arina alladhina. Kwa hivyo wewe unajisomea, alafu mbaya zaidi kuna ule qari wewe unampenda, ushai master sauti yake. Sasa huyo qari jamaa akiswali nyuma yako asikie vile unaharibu Qurani, atakataa, sema mimi niko mbali na huyu jamaa simjui. Kwa nini? Yani unasoma vitu zako kabisa. Sawa. Kwa hivyo anasema bana, ansahibi sunna. Kwanza jamaa lazima uchukue ilmu kwa mtu wa sunna, barubaru jamaa. Kwanza wa innama yukhadhu alilmi an sahibi sunna, unachukua ilmu kwa mtu wa sunna. Inarudia tena, muhimu sana hapa. Wewe usiadaike bana na unachukua ilmu kwa watu wa sunna. Kisha rasakhat qadama fiha, si hivi hivi tu mtu amekwamba amekita katika sunna, mwenendo wake, tabia yake, akhlaki yake katika sunna, usiokote tu kote okote. Kisha sema Abdurrahman Al-Khurasani anasema fan Ibn Shawdhabi rahimahullah qal inna min ni'mati llah ala shab, moja katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ubarubaru, idha tanassaka, akifanya ibada yake, an yuwakhia sahiba sunna, afanye urafiki na mtu wa sunna. Jamani, Neema kubwa Mwenyezi Mungu akwambia wewe ni mtu wa sunna, kana shikamana naye, neema kubwa zaidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie mtihani akuweke katika watu ambao kwamba si katika sunna, watu ambao kwamba ni khilafi sunna. Kwa nini? Yahmiluhu alaiha, huyo jamaa anakulea katika sunna kwamba hii ndio sawa, ifanye hivi, ya sahihi ni hii, hii usifanye hivi. Hii neema kubwa. Na tuna barubaru wengi jamaa, wengi wengi haugurika na watu ambao kwamba wanawashika mkono mara ya kwanza. Ukishikwa mkono na mara ya kwanza na mtu ajielewi, wewe kwa kuna anajielewa, haikushika mkono, haikupatia matapishi ambayo kwamba kunayo, wewe unachukua kwamba hii ndio chakula. Kwa hivyo unabaki ndio dini yako. Kutoka hapo inakuwa ni ngumu. Kwa nini? Kwa kuwa mwanzo wewe hii neema hukuipata. Wan Amr bin Qais al-Mulai rahimahullah qal idha ra'aita shaba, ukimuona barubaru kijana bana mtanashati, awwalu ma yansha ma ahli sunna, kwamba mwanzo ukimuona kwamba anakulia na watu wa sunna jamaa, wal jamaa farju, huo jamaa barubaru kama wewe tegemea kheri kwake. Mwanzo unaona boy boy ndo anaanza ameshikamana na watu wa sunna, hakushikamana na watu ambao kwamba ni watu wa jihad, hakushikamana na watu ambao kwamba akida mbovu mbovu. Akishikana na watu wa sunna barubaru, wewe unajua kuna kheri kwake. Lakini kinyume yake, wa idha raaita ma ahli albidah, ukimwona na watu wazushi, watu wa bid'a ambao kwamba ndio wako wengi, asema fai asmin, huyu bana kata tamaa naye huyu, osha mkono naye nawa kabisa, jua huyu utaona ajabu kwake. Kwa nini utaona ajabu kwake? Kwa kuwa yule amekuwa ameshikamana naye si katika mtu wa sunna, bi maana hata mfundisha sunna. Fa inna shaba, kwa kuwa barubaru, ala awwali nushuihi, yeye hushika mwanzo wa yale amekwamba amekulia, hiyo ndo anakulia, anashika, hii ndo ya kwanza kabisa. Kwa hivyo kuna barubaru bana, jamaa kuna sisi hapa ni mtu wa sunna, kosi darasani kadha wa kadha, unajua kuna kheri. Na ndio jana tukasema we future ya society ni barubaru. Kwa hivyo kina barubaru bana wameshikamana na sunna, jua kwamba hiyo mji insha Allah itakuwa ni mji ahlus sunna wal jamaa. Lakini ukimwona amekaa na watu ahlud dufufi wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, we jua hapo kutakuwa na kina manguma loketo na kutakuwa na mamboge kadha kadha kadha. Kwa nini ameshikana na watu ambao kwamba si sahihi? Sawa. Wa an Amr bin Qais rahimahullah qal inna shaba, kikabarubaru la yunsha, anapokuwa fa in atara Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kama huyu akimpendezeshea akachagua ayujalisa ahla alilmi, akakaa pamoja na watu ahli alilmi, kada an yaslama, huyu sana atasalimika. Yani barubaru bana siku zote anapenda ilmu, anapenda kukaa na ahli ilmi, anapenda kukaa na watu wa ilmu. Huyu jamaa bila shaka tambua kwamba huyo hatapotea. Wa in mala ila ghairihim, lakini ukimwona bwana hakai na watu wa ilmu wala hakai na watu wanapenda ilmu, huyu kada ya ataba, huyu jua anakaribia kuangamia, halaka. Na hii ni ukweli, iko wazi. Ukiona barubaru bana yeye hajishughulishi na ilmu, hakai na watu wa ilmu, wewe ukiona hali yake bila shaka utapata ni hali mbaya. Ndio alikuwa ni best yako, partner yako, kesho unasikia jamaa, unajua hapana, fulani bana, je, tumemokota huko chini amepigwa marisasi. Nini, alienda mraba bahati mbaya kadha wa kadha ikatokea. Kwa nini? Kwa kuwa yeye hakukaa na watu ambao kwamba ni wazuri. Kwa hivyo kiwa atakaa na watu ambao kwamba si sawa, anachukua tabia yao. Lakini akikaa na mtu ambaye kwamba ni mtu wa ilmu, akikaa na ahli ilmi, akikaa na wanafunzi ambao kwamba ni wanafunzi wanapenda ilmu, huyu jamaa anasalimika na mambo mingi. Kwa watu wengine bwana, mtu anaona sana kile katika hii mtaa wetu, mtaa wa Kayole, moja katika mitihani kubwa ni bia. Bia ni environment. Yani environment ya hapa ni sawa na kusema ni environment ya fisi anachunga mbuzi. Fisi anachunga nani? Mbuzi. Au mbwa mwitu anachunga mbuzi. Jamaa, mwategemea nini hapo? Mwategemea nini hapo? Je, atashika hiyo amana ya kuchunga? Bila shaka atashika. Kwa hivyo asilimia kubwa ya barubaru wakiwatakulia katika hizi maeria zetu, yani ni wachache sana uponea, bali wengi wanaingia katika mambo tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa kuwa mazingara yenyewe ni mazingara maovu, ni mazingara mabaya. Ndio inapita hivi, naenda kwangu hapo, napata vijana rika la Habiba hapo, wameketi kwa geti yangu hapo, vijana karibu 4-5 wameshika ka radio. Hii radio ya siku hizi hii ukiwasha ina wanasikiza ngoma, wanazima wanarudia, washa zima wanarudia, washa zima wanarudia, yani wanahifadhi karibu 5-6 rika la Habiba hapo. Na ukiona wana bidii katika kushika hiyo mpaka nikasema angalia sasa, je, kesho tutamtegemea nini huyu?
Bado barubaru mdogo. Yeye ameona hapa the only way to survive is to be an artist, is to be a rapper. Na mwingine akifunga, huyu jamaa anamwambia piga freestyle, piga free. Anashuka freestyle, kijana mdogo jamaa. Je, huyu baada ya miaka 3, 4, 5 mwategemea nini? Mwategemea nini hapo? After 4 5 years bila shaka jamaa huyu atakuwa ni msanii mkubwa. Na kama hiyo usanii itakuwa haimlipi, yeye ataona talenti yangu siwezi tupa bure, mwishowe anaingia katika ujambazi. Sisi tunajua mambo ya ujambazi, tunajua hali yetu ya huku hali ni vipi. Wale ambao wanaua watu, wale ambao wanaibia watu ni matinizi, ni vijana wadogo, Gen Z hawa, sio watu wazima. Kwa nini? Kwa kuwa huko ndo ameshikamana nao, huko ndo amelelewa. Kwa hivyo hii mtaa ukiona mtu mashallah, anaketi na watu wa ahli ilmi, anaketi na watu wanapenda elimu, anaketi na wanafunzi wa elimu, huyu jamaa anasalimika na mambo.